Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha habari zaidi ya habari na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Habari zaidi ya habari na PPR ni kipindi ambacho kinakupa wewe mpenzi mtazamaji habari kwa undani zaidi kuliko ambavyo inavyotangazwa na vyombo vyetu vingi vya habari. Vingi vya vyombo vyetu vya habari vikikutangazia habari, jukumu lake ni kukupa habari, kukupa taarifa au kukupatia elimu. Lakini katika utoaji wa habari wa vyombo vingi vya habari, haswa vya redio na televisheni, vinakutolea tu tukio lililotokea, kitu gani kimetokea na nani amesema nini kwenye hilo tukio, lakini havikuelezi tukio hilo lina maana gani kwa Tanzania yetu. Kwa kipindi cha habari zaidi ya habari, zaidi ya kukuripotia tukio gani limetokea wapi, lakini pia kinakueleza zaidi kidogo hilo tukio lina maana gani kwa Tanzania. Leo katika kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kuna matukio makubwa yaliyotokea. La kwanza ni tukio ambalo ni hili ambalo nitawaingiza baada ya kutambulisha kipindi, ambako taasisi ya TradeMark East Africa imesaini mkataba na Central Corridor kuifadhili msaada wa pesa za Tanzania karibu bilioni 3 kwa ajili ya kufanyia mambo mbalimbali katika Central Corridor. Nitawaingiza basi ndani ya ukumbi wa TradeMark East Africa kushuhudia utiaji saini huo na kuwasikiliza kidogo wanazungumza nini, baadaye wataeleza kidogo msaada huo una maana gani kwao. Habari ya pili ni kipindi maalum cha Central Corridor Transport Facilitation Agency ambacho pia kitakuwa kipindi kinajitegemea ndani ya kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
So karibuni ndugu zangu tena kwa mara nyingine. Shughuli iliyotuleta leo asubuhi ni kusaini mkataba wa ufadhili ambao TradeMark tutaifadhili Central Corridor kwa ajili ya kuendeleza na kukuza zaidi mradi wa kuangalia ufanisi wa mfumo ukanda wa kati, mfumo wa usafirishaji katika ukanda wa kati. Sasa naomba nitumie muda kidogo kuelezea ninamaanisha nini, na labda sababu nzuri tunayo hapa kabla sijarudi kukaa. Tanzania ina bahati moja kubwa sana. Tanzania ni nchi pekee katika bara la Afrika ambayo inapakana na nchi nyingi kuliko nchi nyingine ambazo hazina mpaka na bahari. Yaani ukiingia bandari ya Dar es Salaam unakwenda Uganda ambako Uganda haipakani na bahari. Unakwenda Rwanda ambako Rwanda haipakani na bahari. Unakwenda Burundi, Burundi haipakani na bahari. Unakwenda DRC, DRC ina mpaka kidogo upande wa pili kule na bahari ya Atlantic, lakini ukweli ni kwamba sehemu ya mashariki ya DRC inategemea usafiri kupitia njia ya huko. Unakwenda Zambia ambako haipakani na bahari, unakwenda Malawi huku chini ambako hakupakani na bahari. Kwa hiyo kuna nchi sita tunaweza kusema ambazo hazipakani na bahari, ambazo zinategemea kwa namna moja au nyingine Tanzania katika kupitisha bidhaa zake zinazoingia au zinazotoka. Sasa taasisi ya Central Corridor ni taasisi ambayo ataizungumza mwenyewe zaidi, ni taasisi ya kiserikali ya hizi nchi ambazo hazipakani na bahari, ambazo ziko tunaita kwenye corridor ambayo inaanzia Dar es Salaam inapita, unaona huu mstari wa njano, ama inaishia Kigoma au inakwenda Mwanza au mahali fulani Isaka, inakwenda mpaka Rwanda. Kwa hii taasisi kazi yake ni kuhakikisha inaboresha ufanisi wa hiyo ambayo tunaita Central Corridor, kwa sababu corridor hii inavyozidi kuwa bora zaidi, inavyozidi kuwa ya ufanisi mkubwa, maanake nchi hizi nyingi zaidi zitapitisha mizigo mingi zaidi kupitia bandari ya Dar es Salaam. Na inapopitisha mizigo mingi zaidi kupitia bandari ya Dar es Salaam, maanake Tanzania kama Tanzania inanufaika, wasafirishaji mawakala wa forodha sijui wa nini watanufaika, na wale ambao wako njiani watanufaika. Sasa mradi wetu sisi kama TradeMark, ambaye lengo letu kama TradeMark ni kuboresha ufanisi wa mifumo ya kibiashara na mifumo ya kiusafirishaji katika eneo la Afrika Mashariki ili kukuza kiwango cha biashara. Kwa hiyo mfadhili wetu kwa wao ni kuwasaidia kuendeleza mradi ambao utaangalia changamoto zilizopo katika huo ukanda wa kati, zitapendekeza maboresho ambayo yafanyike, Na kuna baadhi ya maboresho watayafanya, kama ni maboresho ya mifumo au TradeMark tunaweza tukayafanya, au serikali ambazo nchi ambazo ni wanachama wa Central Corridor pia wanaweza kufanya hayo maboresho ili kuhakikisha Central Corridor inaendelea kuwa mhimili wa uchumi wa hizi nchi ambazo zinapakana na Tanzania. Kwa TradeMark East Africa leo tunasaini nao mkataba wa ufadhili wa dola za Kimarekani milioni 1.300,000 ambaye ni sawa na karibu shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni 860 ambayo watazitumia katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka huu mpaka mwaka 2021. Na kama ambavyo nimesema, TradeMark ni taasisi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ufadhili wa leo ni mchango wa TradeMark East Africa, ofisi ya Tanzania, ofisi ya Uganda, ofisi ya Rwanda na ofisi ya DRC. Yaani wote tumechanga hela ili kuweza kuwapa wenzetu wa Central Corridor kwa sababu ya umuhimu wa kazi ambao wanaifanya. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kweli na kuendelea kuwapongeza kwa kazi ambazo wamekwisha zifanya na ambazo nyingine tumezifadhili, nyingine zimefadhiliwa na watu wengine, na tunaamini kwamba ufadhili huu utawapa nguvu zaidi ya kitaasisi kufanya kazi ambao wanazifanya na kuhakikisha matokeo ya hizo ripoti zao za kuangalia changamoto za ukanda wa kati zitasaidia nchi husika, serikali husika na wadau mbalimbali kuzidi kuwa na miradi ya kuboresha ufanisi wa corridor ya ukanda wa kati. Labda niishie hapo, nimkaribishe mwenzangu aseme kidogo.
Hii ukanda wa kati ina involve nchi tano, yani Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC. Leo tuna furaha ya kwamba tutasign agreement ya pili juu ya kwanza imemalizika mwaka jana. Hii agreement itatuwezesha kujibu maswala ambayo wafanyabiashara wanauliza kila siku. Mfanyabiashara wa Kongo, wa Burundi, wa Rwanda, wa Uganda, swali lake la usiku na mchana ni hili: wapi nitapitisha mzigo wangu kutoka hizi nchi za ugenini mbali ya bahari? Ni Mombasa, ni Dar es Salaam, ni Beira, ni Durban, ni wapi? Anapoamua kuchagua kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam, naita bandari yetu juu bandari ya Dar es Salaam sio bandari ya Tanzania tu. Anapoamua kuchagua hiyo bandari, kuna maswali mbalimbali anaangalia, kuna mahesabu mbalimbali anaangalia. Kontena yangu ikishafikia bandari ya Dar es Salaam itakaa pale siku ngapi? Na hizo siku zikizidi sana siku hiyo kontena inaweza kukaa katika zingine bandari, yeye anaweza kuamua. Sasa mahesabu sio ya muda kontena yake au mzigo wake na kaa bandari ya Dar es Salaam tu, anaangalia pia na kutoka bandari ya Dar es Salaam kufika mpakani, mpaka wa Tanzania na Uganda, mpaka wa Tanzania na Rwanda, Burundi na Kongo, itachukua masaa mangapi? Gharama ni ngapi? Na kuivukisha mpakani vinachukua muda gani? Na kutoka mpakani kufika kwenye final destination ni saa ngapi na gharama ni ngapi? Akishahesabia muda na gharama na hizo tunaziita non-tariff barriers zote, kuna zenye anaweza kuhesabia fedha na kuna zingine shida ambazo hauwezi kujua, lakini at the end kama kontena yako inachukua wiki moja kukufikia kutoka Dar es Salaam kwenda Kigali au kwenda Bujumbura, anaweza kuhesabia gharama, ule mwendesha gari, ile communication, juu kila siku anapiga simu kuuliza mzigo wangu uko wapi. Sasa hayo mahesabu yote ni mpaka mfanya biashara ayajue ili aweze kuchagua. Sasa tunalowaambia wadau wote wa hizi nchi tano ni muje muitumie bandari yetu ya Dar es Salaam, muje mupitishe mzigo wenu kwenye hii ukanda, na sisi tuko tayari kuwapa maelezo na information zote ambazo zitawasaidia kufanya uchaguzi huo. Sasa kitu muhimu moja ni kupatia au wadau information waweze kujua ni siku hizi, ni muda huyu, ni gharama hii.
Halafu cha pili, tukishaona mahali ambapo hatufanyi vizuri tukijilinganisha na wengine na zingine ukanda, na sisi tunakaa tunazungumuza na hizi nchi decision makers, tunazungumuza na wadau wengine ili tuweze kuboresha ufanisi wa uendeleshaji wa mzigo katika huu ukanda wa kati. Sasa hiyo kazi ya kutafuta ni wapi ambao tunaweza kufanya vizuri, ni kitu gani tunaweza kuboresha, nani anaweza kufanya nini. Sasa hii kazi yote itakuwa rahisi juu ya huyu msaada tunapata kutoka TradeMark East Africa. Sasa kwa hiyo nimshukuru sana Mr. John na timu yake na TradeMark kwa ujumla kwa huyu msaada wanaotupatia. Ni msaada, lakini na sisi tunafanya hiyo kazi on a daily basis.
Mara baada ya kusainiwa kwa mkataba huu wa TradeMark East Africa kuifadhili Central Corridor Transport Facilitation Agency, nilipata bahati ya kuzungumza na maofisa watatu wa TradeMark East Africa, tukianzia na Monica Hangi ambaye yeye ni naibu mkurugenzi wa TradeMark East Africa. Monica, tueleze kidogo huu mkataba ambao mmewafadhili Central Corridor una maana gani kwa nyinyi TradeMark East Africa?
TradeMark East Africa ni lengo letu kubwa ni kuweza kusaidia partners wetu tunaofanya nao kazi kuweza kurahisisha biashara ndani ya Tanzania na pamoja ndani ya Afrika Mashariki. Central Corridor, maelezo nafikiri yalisema mwanzo, nchi ambazo zinapitia Central Corridor ni karibia 8, ni nyingi. Na kwa TradeMark kuweza kupartner na Central Corridor na kuwapa msaada huu kuweza kurahisisha biashara ni manufaa makubwa kwanza kwa nchi. Tuache kwanza TradeMark peke yake, kwanza kwa nchi ya Tanzania na nchi zingine zile 8 ambazo zinaangalia bandari yetu ya Tanzania ya Dar es Salaam kwa kuweza kupitisha mizigo yao mpaka nchi zingine ambazo zinapakana na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni milestone kubwa kwa TradeMark, lakini pia kwa nchi.
Ukija kwako Bwana Smack Kaombwe, wewe uko kwenye sekta ya usafirishaji kwa muda mrefu sana na una mengi unayoyajua. Una lipi la kuongelea kuhusu hii support ya TradeMark kwa Central Corridor Transport Facilitation Agency?
Sapoti ni muhimu sana kwa sababu ili ukanda au corridor ya Central Corridor iweze kuwa na ushindani wa kutosha na kulinganisha na corridor nyingine, ni lazima ipunguze gharama, iongeze ufanisi kwa maana ya kupunguza muda wa mizigo kukaa katika usafirishaji. Na msaada tunawapa huu unasaidia kuibua kwanza kujua ni nini kinasababisha matatizo mbalimbali, kuchelewa kwa mizigo na gharama kuwa kubwa. Sasa na kutoa sababu ambazo za msingi za kisayansi wanasema zenye weledi za kueleza kwa nini kuna tatizo la ufanisi na gharama kuongezeka na gharama kuwa kubwa, halafu na hatua gani zichukuliwe kuweza kupunguza hizo gharama. Kwa hiyo kwa kuwasaidia tutakuwa tunasaidia nchi hasa kwa kuwezesha kupunguza gharama na muda wa usafirishaji kwenye ukanda wetu.
Eric Sirali, kwenye idara ya Information Technology. Ndio.
Na labda mnafanya nini TradeMark na kwenye mambo ya transport facilitation?
Okay, zaidi tunasaidia institutions ambazo zinahitaji teknolojia kuendeleza ufanisi wao. Zaidi tumefanya kazi na TFDA katika kuendeleza biashara yao kwa kutumia teknolojia, na pia tunasaidia institutions zingine nyingi hapa Tanzania, na katika mradi huu specifically tutazidi kutumia teknolojia katika kurahisisha kukusanya information na pia kuweza kuwafikisha wale washikadau ambao wanahitaji kutenda kutokana na information ile.
Kama mlivyosikia, baada ya kuwasikia wale mabosi wa TradeMark, hapa na watendaji watatu kutoka Central Corridor, watanitambulisha majina.
Asante sana. Jina langu Engineer Melchior Barantandikie, niko manager wa Logistics Department, alafu niko mimi manager wa hii Transport Observatory Project.
Labda huu msaada mliopata TradeMark, what does that mean kwenu nyinyi Central Corridor?
Huu msaada wa TradeMark East Africa muhimu sana kwa Central Corridor. Kama mlivyoelezwa kabla, hii ni msaada wa pili. Sasa hii mkataba wa pili itatuwezesha kwenda kwa nchi zingine, kwa sababu mkataba wa kwanza ulikuwa unaishia hapa Tanzania. Hivi kama mlivyosikia, ule mchango wa nchi zingine Uganda, Rwanda, DRC na Burundi. Sasa hivi hiyo mambo yote ya kuona, ya kuangalia how can make Central Corridor very efficient itakuwa pande zote. Alafu kitu kingine kikubwa, mbele tulikuwa tunaangalia njia ya barabara tu, barabara ya lami kwenda hizo nchi hizo. Hivi taangalia na zingine njia kama reli na maji, ndio kitu muhimu sana. Alafu tuta saini na mikataba na hizo nchi zingine ili hizo data ziweze zinapatikana sehemu zote.
Mimi naitwa Christopher Natai, ni meneja wa fedha na utawala wa Central Corridor.
Na kwa sababu mradi ni fedha, una maana gani kwenu Central Corridor?
Huu msaada una manufaa makubwa sana kwetu kwa sababu Central Corridor tunanuia kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kuboresha bandari ya Dar es Salaam pamoja na kusaidia wafanya biashara ambao wanafanya kupitia ukanda wa kati wa hizi nchi za Burundi, Rwanda, Kongo na Uganda. Msaada huu utasaidia kwa sababu utasaidia kuboresha ufanisi. Kama unavyojua, bandari ya Dar es Salaam ina ushindani mkubwa na bandari ya Mombasa na bandari za huku Beira na nini. Bila kujua, bila kuongeza ufanisi, bandari yetu itapoteza nani. Kwa hiyo hiyo msaada ni muhimu sana kwetu katika kusaidia kufuatilia utendaji wa huu ukanda, tujue ni wapi penye matatizo na ili tuweze kufuatilia. Mwisho wa siku ni kwamba bandari, wateja wengi watakuja kutumia bandari ya Dar es Salaam, nchi yetu itanufaika, GDP ya nchi itaongezeka. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa huu msaada ambao tumepewa na TradeMark East Africa ambao tunawashukuru sana, kwa sababu pekee yetu tusingeweza, kwa sababu sisi resources zetu ni kidogo. Wametusaidia sana. Asante sana.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye kwenye hili tukio la leo ni ofisa mawasiliano wa Central Corridor, atanitambulisha jina lake.
Asante Bwana Pasco, nimeitwa kwa jina la Bwana Florio Kanjo na angalia mambo ya communication kwenye ukanda wa kati.
Hii pesa ambayo mmesainiwa leo itawasaidia nini nyinyi sasa upande wa communication kwenye Central Corridor?
Asante Bwana Pasco, hiyo fedha itatusaidia sana sisi watu wa Central Corridor. Kama unavyojua na wadau wote wanajua, tunatumika kwa upande wa kuboresha usafirishaji wa mizigo ndani ya ukanda wa kati. Tunapoboresha hiyo usafirishaji wa mizigo, maana yake tunatumikia pia ili gharama za usafirishaji zishuke. Zinaposhuka, kila mtu anafaidika. Huyu anapotumia chakula anapata kwenye meza yake sahani yenye kuwa sio kuwa na gharama mno. Huyu anapokwenda hospital kutafuta matibabu atapata matibabu sio kuwa ya gharama mno. Sasa sisi watu wa communication, kazi yetu kupitia hiyo mradi ni kupeleka kwa wadau, kupeleka kwa watu wengi mno, kwa sababu kama tunavyokaa hapa hatuko wengi, na hicho tunachozungumzia siku za leo watu wengi hawazifahamu. Ili watu waifahamu maana manufaa ya hii mradi, inabidi sisi watu wa communication, mimi kama wewe, kama waandishi wa habari, kupeleka kwenye gazeti, Kupeleka kwenye website, kuiongelea kwenye lugha watu wanaweza wanaisikia, ili ma result hiyo matukio mazuri yenye Central Corridor inafanya ipate kujulikana na watu wengi na wadau wengi ndani ya ukanda wa kati.
Asante sana.
Asante.
Na mimi kwa upande wangu kama Pascal Mayalla na kampuni yangu ya PPR tuko very proud kuwa associated na TradeMark East Africa kwenye upande wa habari, hali kadhalika Central Corridor Transport Facilitation Agency kwa upande wa habari, ambapo kila mwezi kipindi hiki maalum kuhusiana na habari za Central Corridor mtakuwa mkikiona kupitia televisheni mbalimbali ikiweko televisheni hiyo unayoiangalia ya TBC. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum kuhusiana na Central Corridor Transport Facilitation Agency ambacho kinaongoza hii corridor ya Central. Hapa naye mkurugenzi mwendeshaji wa Central Corridor Captain Dieudonné Dukundane ataanza kwa kutueleza kidogo, wakumbushe kidogo wa Tanzania hii Central Corridor ni nini.
Central Corridor ni tunaita ukanda wa kati. Ni hii njia inaunganisha bandari ya Dar es Salaam na nchi ya Uganda na nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi na nchi ya Jamhuri wa Demokrasia ya Kongo. Central Corridor ina wadau wanaofanya biashara vyao kutumia hizi njia, kama ni njia ya barabara, ya reli au ya ndege. Sasa hapa tumekutana ili tuzungumuze namna ya kuimarisha miradi yetu ili tusipoteze hela nyingi ya kuinvest katika miradi mbalimbali na ambao wadau hawapati malipo. Tunataka wadau wapate malipo, waone faida ya kazi tunaofanya pamoja. Ndio maana tuko hapa. Hapa tunazungumzia mambo ya sustainability, uendelevu. Mmoja anaweza kuinvest a lot of money kanunua gari za kusafirisha mizigo, lakini kuna maswali anayowakumba wenye gari hizo. Kwa mfano, wanatumia hela nyingi sana ili waweze kutunza hizo gari, na wakishatumia hela nyingi kutunza hizo gari ziweze kusafirisha mzigo, mwenye anaenda sokoni kununua bidhaa, yeye ana feel negative impact. Sasa tuko tunaangalia ni jinsi namna gani tunaweza kushusha gharama wenye magari wanapaswa kutumia ili gari zao operational cost ziweze kuwa chini. Tumeshazungumza mambo kadhalika, kama kwa mfano ukisha wafunza vizuri wanaoendesha gari wanaweza kushusha kiwango cha mafuta wanaotumia, na ukisha wafundisha vizuri wanaweza pia kushusha ma accident tunaona kwenye barabara zetu. Sasa hayo ni mambo mengine ambao tunazungumza. Tuko na wataalamu kutoka hizi nchi mbalimbali zinaounga ukanda wa kati, na tunatarajia kuzungumza nao wataalamu kutoka UNCTAD ili tuweze kushauri wanaotumia korido hii ili tuweze kuanza kujadili miundombinu yetu kama hizi za railway. Kwa mfano ukiinvest in railway utakuwa una hasa kwa hili railway inayotumia umeme, na tunashukuru sana effort ya serikali ya Tanzania, na hii itasababisha tushushe kabisa gharama inayoitakiwa ili tuweze kusafirisha mizigo yetu katika ukanda wetu wa kati.
Mkutano huu umedhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNCTAD, na nina ofisa kutoka UNCTAD ataanza kwa kunitambulisha jina lake. What's your name?
My name is Frida Youssef, and I'm the chief of the transport section in UNCTAD, United Conference on Trade and Development.
The purpose of this meeting, first, maybe just a brief about what UNCTAD. UNCTAD is the focal point within the UN system for the integrated treatment of trade and development and other interrelated issues such as technology, finance, investment, and transport. Transport is a key element for trade development, and UNCTAD has integrated in a way the importance of the UNCTAD of transport as a key enabler of trade and development. So the sector is not only a sector that would facilitate transport, the trade, but at the same time it is an economic sector in its own right that generates revenue and employment. So UNCTAD has been looking into the transport as one of the key factors that would help countries to promote trade and development and integrate global value chain.
Tunaendelea na kipindi hiki maalum kuhusiana na Central Corridor Transport Facilitation Agency, tukiwa tumejikita zaidi katika mkutano huu wa usafiri endelevu kwa Central Corridor, na ofisa mwingine atanitambulisha jina lake ambaye ni mdau katika mkutano huu.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Benjamin Mbimbi, ni afisa usafiri mwandamizi katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano hapa Tanzania.
Hebu tueleze kidogo, huu mkutano ni wa nini na una maana gani kwenu nyinyi na wizara yetu ya usafirishaji, mawasiliano na uchukuzi?
Huu mkutano ni muhimu sana katika nchi yetu, ukizingatia kwamba kama Tanzania tuna bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo inahudumia nchi zaidi ya 7, na hapa tuko nchi 5, kwa maana Rwanda, Burundi, Uganda, DRC na sisi wenyeji Tanzania wanaotumia ukanda wa kati. Ukanda wa kati maana yake kwamba hawa wote tulionao hapa wanapitisha mizigo yao katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Of course mkutano huu ni kama kujenga uwezo na kujadiliana namna ya kuwa na usafiri endelevu kwa kuzingatia masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii na masuala ya kimazingira. Lengo haswa ni kupunguza gharama za usafiri kutoka katika bandari kwenda katika hizo nchi ambazo hazina bandari, kwa sababu imeonekana kwamba gharama za usafiri zina, ukipiga mahesabu ni kama 40% ya thamani ya ile bidhaa inayosafirishwa, kitu ambacho ni kikubwa sana. Sasa tunaangalia namna kuweza kupunguza gharama hizo ili kukuza uchumi za nchi zetu, vile vile na kuwa na wananchi wawe na maisha bora.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, natumaini umefaidika kwa namna moja ama nyingine na vipindi hivi vilivyotokea katika kipindi hiki kikuu cha habari zaidi ya habari na PPR, ambako sehemu ya kwanza umeshuhudia utiaji saini kati ya taasisi ya TradeMark East Africa na taasisi ya Central Corridor Transport Facilitation Agency ambao umetiwa saini hapa jijini Dar es Salaam. Sehemu ya pili tukaletea kipindi maalum kabisa cha Central Corridor Transport Facilitation Agency. Kwa kutokea katika kipindi cha habari zaidi ya habari na PPR, tuwasiliane kupitia 0784 270 403. Habari zaidi ya habari na PPR. Asanteni na kwaherini.